Bwana yo yo, mimi ni Steve RnB. Kuna kitu ambacho mara nyingi huwa kinanifanya naandika ngoma kali napokuwa studio au nakuwa napata idea nzuri napokuwa studio. Mara nyingi kwanza, jambo la kwanza huwa nazingatia kabisa, la kwanza kabisa niwe nimetulia. Yaani nikizungumzia utulivu, nazungumzia ku mind, nazungumzia kuna baadhi ya vitu. Unajua wakati mwingine unaweza hata ukawa katika matatizo ambayo yanakusumbua, lakini kuna utulivu ambao utakuwa nao, utatafakari lile jambo na unaweza ukaandika nyimbo nzuri. Kwa hiyo huwa nazingatia vitu kama hivyo. Kwanza utulivu, lakini pia hata kama nitakuwa katika shida fulani, basi ninaweza nikapata idea kupitia hiyo shida nikaigeuza ikawa nini? Ikawa you know. So kwa hiyo huwa mara nyingi ninapokuwaga na jambo fulani ambalo linanisonga, huwa mara nyingi napenda kutumia muda wangu kutumia hiyo ni kama sehemu ya nini? Ya changamoto au ya kubadilisha ile changamoto kuwa kitu kizuri. Kwa hata nyimbo zangu mara nyingi ukizisikiza unaweza ukasikia kama ni kitu fulani ambacho kinataka kunihusu. No, lakini maana yangu ni kwamba wakati mara nyingi ninapokuwa katika situation fulani napenda kuandika kitu ambacho naweza nikawa na kitafakari zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya mimi kuandika nyimbo nzuri. Napendaga kuandika kitu ambacho kinahusu kama ukweli, hata kama kitokuwa na ukweli basi hata akinihusu mimi, lakini kinaweza kikamhusu mtu mwingine.